Leo Peter Toima tumeona watoto walisema walikuwa wanakaa chini, leo wanakaa darasani. Mungu atakuandikia thawabu kubwa kwa kujitolea kitu kikubwa namna hii. Ilikuwa mvua inawanyweshea, sasa hivi mvua haitawanyweshea tena, wala jua halitawakia tena, kwa sababu watakuwa wamekaa ndani ya nyumba salama. Ulikuwa una uwezo wa hizo pesa kuzielekeza kwako, ukaona hapana, kuna ndugu zangu wengine wana maisha ya duni, na mimi nikawatoe wawe kama wewe Toima, wasome wawe na elimu kubwa ili wafanikiwe kwenda mbali kama vile wewe ulivyoenda mbali ukawakumbuka wenzako walioko huku nyuma. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Toima. Mbele ya mkuu wangu wa wilaya na kushukuru mbele yake kwa kazi kubwa. Nimejikuta nikifikiria basi kumbe sisi bado hatujatoa. Lakini na sisi kwa hicho kidogo tulichonacho tujitolee. Diwani amesema zoezi lile ambalo mtakaloanza tutoe hata kama ni kwa kidogo, Mungu ataleta wengine, atakuja kuwekezea na sisi tupate mafanikio mema. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Toima ana historia kubwa Simanjiro. Karibu Mererani shule ya Tanzanite, utukumbuke, sina mengi, hata kwa madarasa mawili. Ukiambiwa maneno mengine na watu sema naomba niende kwa yule diwani mwanamke, na yeye pia aandike historia Toima alikuja kwake. Karibu nyumbani.
Mara nilipokanyaga katika halmashauri hii niliweza kupewa sifa zako, na mimi leo ni bahati sana kuonana na wewe mkurugenzi 84. Na katika shule hizi nilikuwa naongea asubuhi pamoja na mkurugenzi, tuna uhitaji mkubwa, na nikawa namshawishi pale kwamba asiishie hapa tu, aangalie na shule zingine ambazo pia zina ubovu sana, na ninaamini ombi hili amelipokea. Naamini baada ya hapo wataenda kukaa na wataweza tena kuendelea kutusaidia katika halmashauri yetu ya Simanjiro. Lakini nilete pia shukurani kwa ajili ya wajumbe wa serikali ya kijiji cha Nakweni. Hongereni sana. Najua mmesimamia kwa nguvu zenu zote na ndio maana huu mradi umeweza kukamilika kwa wakati. Hongereni sana na Mungu awabariki. Na sisi tunatoa ahadi kwako Mkurugenzi Toima pamoja na watenda kazi wenzako ya kwamba mradi huu ambao umetukabidhi leo tunaahidi kuulinda, kuutunza kwa nguvu zetu zote. Mwalimu mkuu wa shule hii ya Nakweni, wanafunzi mnanisikia eh? Naomba baada ya mwezi tusikute hizi kuta mmeanza kuzichora. Mnanielewa? Nyie ni wasomi, lakini kuna wakati huwa mnaandika andika kwenye hizi kuta. Sisi tutakaa tunaitembelea hii shule. Ninaomba msithubutu kuchora hizi kuta. Lakini pia hata yale madawati ambayo mmepewa, mhakikishe kwamba hayavunjiki yale madawati, mnayatumia, lakini mpaka hata wadogo zenu ambao bado wadogo kama hawa na wao
Shule hii ipo katika wilaya Simanjiro, mkoa wa Manyara, kata ya Shambarai,
Nakweni oye! Basi kabla sijaanza kusema, Mheshimiwa Diwani wa Mererani, nikupe nafasi ya upendeleo kwa sekunde 20 uwasalimie tu wana Nakweni.
kijiji cha Nakweni. Shule hii leo tuna furaha kwa sababu tumekabidhiwa madarasa ambayo yalifadhiliwa na mradi wa ECLAT.
Karibu.
Toima.
Shule hii tulikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa kabla ya mradi huu kuanza.
Dakika mbili ni nyingi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nimshukuru Peter Toima kwa msaada wake mkuu, maana historia yake ni kubwa.
Tulikuwa na madarasa manne na wanafunzi walikuwa darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hivyo tulikuwa tunalazimika kuwachanganya madarasa mawili kwenye chumba kimoja kwa ajili ya kuwapa elimu.
Leo Peter Toima tumeona watoto walisema walikuwa wanakaa chini, leo wanakaa darasani.
Lakini baada ya mradi huu sasa hivi tumewezeshwa kujengewa madarasa mapya matatu pamoja na ofisi, halafu yale ya zamani madarasa manne na ofisi yamekarabatiwa.
Mungu atakuandikia thawabu kubwa kwa kujitolea kitu kikubwa namna hii. Ilikuwa mvua inawanyeshea, sasa hivi mvua haitawanyeshea tena, wala jua halitawakia tena, kwa sababu watakuwa wamekaa ndani ya nyumba salama.
Kwa hivyo yote yamekuwa mapya. Kwa hiyo jumla tuna madarasa 7 na ofisi 2 sasa hivi. Kwa hiyo tutaweza kufanya kazi zetu vizuri bila shida kama ilivyokuwa mwanzo.
Ulikuwa una uwezo wa hizo fedha kuzielekeza kwako, ukaona hapana, kuna ndugu zangu wengine wana maisha ya duni, na mimi nikawatoe wawe kama wewe Toima, wasome wawe na elimu kubwa ili wafanikiwe kwenda mbali kama vile ulivyoenda mbali ukawakumbuka wenzako.
Tunashukuru sana mradi huu kupitia Eclat Foundation chini ya mwenyekiti wake Mzee Toima. Kwa hiyo tunaomba Mungu hata yale mapungufu mengine madogo yaliyobaki kama bwalo la kulia chakula.
Ilianzishwa kutokana na watoto wa kijiji hiki kukosa shule ya karibu ya kusoma, kwani shule iliyokuwa karibu ni Kilombero iliyopo umbali wa kilomita 22 toka Nakweni au Olibili iliyopo kama kilomita 18 toka Nakweni.
Mimi ni Saluni Koyo, nasoma darasa la saba, shule ya msingi Nakweni. Namshukuru Toima, mkurugenzi Toima kwa kutujengea madarasa.
Risala inakwenda kukabidhiwa sasa kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Risala nzuri kabisa, makofi tafadhali.
Awali tulikuwa tunasoma darasa.